Tanzania, karibu katika kipindi cha Kitabu cha Dhahabu, siku nyingine tena ukiwa nami Rebecca Dennis mtangazaji wako, na siku hii ya leo nipo naye mchungaji Methusela Masunga, mchungaji wa mtaa wa Magomeni, na tutakuwa tukiangazia siku ya leo fumbo la fumbuliwa, ikiwa ni sura ya 22, 23 na 24 ya kitabu chetu tunachokisoma mwaka huu, kitabu cha Pambano Kuu. Kipindi cha Kitabu cha Dhahabu kinakupa nafasi ya kusikiliza na kufahamu vitabu mbalimbali vya Kanisa la Adventista wa Sabato, na inakusaidia katika kutambua ili utakaposoma basi uelewa wako uwe mkubwa zaidi. Mchungaji Methusela, karibu sana.
Nashukuru.
Hii ni mara yangu ya kwanza kufanya kipindi na wewe.
Ni kweli. Mimi pia ni mara ya kwanza kuwa na wewe hapa.
Yeah. Na siku ya leo kama nilivyosema hapo awali tunaongelea fumbo la fumbuliwa, ambapo tutakuwa tukiangalia mwandishi akitujulisha kuhusu ukweli uliowekwa wazi kufuatia yale matukio yaliyotabiriwa, lakini pia ukweli kuhusu fundisho la patakatifu, na tutagusia pia patakatifu pa patakatifu. Sasa kabla hatujaendelea tupatie.
Tuombe. Baba yetu na Mungu unayetupenda sana, Mungu unayetujali, jina lako litukuzwe sana. Katika wasaa huu tunajiachia katika mikono yako, mikono yenye alama za misumari. Utuhifadhi hapo na utulinde, tutie nguvu na fungua akili zetu na fahamu zetu tunapotafakari juu ya mambo machache kuhusiana na fumbo lililofumbuliwa na unabii uliotimia. Uwe nasi kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amina. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Kitabu cha Dhahabu. Mchungaji, nianze kwanza. Mama White ameanza kuongelea kuhusu unabii uliotimia. Ni unabii gani uliotimia na umetimia kwa namna gani?
Kwenye hiyo sura ya 22 ya kitabu cha Pambano Kuu kama ambavyo kimetambulishwa, tunakutana na unabii mrefu, unabii wa siku 2300. Unabii ambao historia unatuambia unatimia mwaka 1844. Kwa hiyo ni unabii uliotimia, ulitimia mwaka 1844 kwa sababu ulikuwa ni unabii unaoashiria au unaopeleka kuanza kwa tukio kubwa la kihistoria la huduma ya Kristo katika patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo umetimia na umetimia mwaka 1844. Ni unabii wa miaka 2300.
Sasa ukakamavu wa kidini aliokuwa anaongelea Mama White kwenye kitabu una faida gani katika uenezaji wa Injili?
Kuna mambo kadhaa. Mwaka 1844, ndugu mtazamaji, William Miller pamoja na wanamarejeo wenzake wengi walitafsiri unabii wa miaka 2300 wakijifunza sana kutoka kwenye Danieli sura ya 8 na lile fungu la 14 ambako naweza nikasoma neno la Mungu linasema, akamwambia hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Sasa wana marejeo hawa kwa maombi mengi waliposoma neno na kutafuta uso wa Bwana wakaamini kwamba Yesu angerudi mwaka 1844, na wakaseti kabisa na vipindi na sio kwamba walikuwa na seti from nowhere, walikuwa na very historical and biblical evidences kwenye starehe wanazoziseti. Kwa hiyo wakaamini Yesu anarudi, lakini bahati mbaya sana tarehe walioiseti ikapita, tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 1844 ikapita na Yesu hajaja. Sasa tukio lile liliwagawa watu kwenye makundi mawili. Wako kundi ambao walisema hiki tulichokisema ni cha kweli, Lakini hebu tusome vizuri kujua ukweli wake ni nini, maana tukukosea mahali. Lakini liko kundi ambalo waliingia katika ushupavu na ukakamavu ambalo ndilo umelizungumzia kwenye swali lako. Hawa wao wakasema no, we were wrong, tulikosea, hakuna chochote ambacho kiko sahihi katika hayo. Kwa hiyo wakaanzisha vuguvugu na ukakamavu uliowafanya hawa waliokuwa wanatamani kuendelea kuwa wanyonge zaidi, lakini wasiokata tamaa. Kwa hiyo ikasumbua na ikaleta shida, lakini kuna watu waliendelea kumshikilia Mungu.
Na hapo swali langu lilikuwa linafuata, kuna matengenezo yote yaliyofanyika baada ya mgawanyiko huu?
Oh, yes, yeah. Mara nyingi kunapokuwa na vuguvugu la uelewa wa kimaandiko kwamba this is A, wengine wanasema this is B, lazima yatokee matengenezo, kwa sababu tafsiri ya matengenezo is to make right what was wrong, ni kufanya kile ambacho hakikuwa sawa kiwe sawa. Kwa hiyo ilitokea matengenezo makubwa sana mwaka 1844, kwa sababu baada ya hapo waliingia sasa katika kusoma na kutengeneza kile ambacho tayari walikuwa wamekikosea.
Mchungaji, kwenye hapo tulipokuwa tunaongelea ukasema kuna makosa yalifanyika. Sasa hayo makosa yaliyofanyika mpaka ikajulikana kwamba zile tarehe walizosema Yesu anarudi hakurudi, ni makosa gani?
Ilikuwa ni makosa ya tafsiri, kwa sababu kama walikuwa sahihi katika neno, kwa maana wamelisoma neno na wamejiridhisha kwamba miaka 2300 ya unabii wa kitabu cha Daniel itatimia mwaka 1844. Wakaseti na tukio lenyewe kwa tarehe za sasa kulingana na tarehe za kalenda ya Kiyahudi, wakasema ni tarehe 22 ya mwezi wa 10. Wakasema katika siku hiyo patakatifu patatakaswa. They were right. Patakatifu patatakaswa. Lakini shida iliyokuwepo ni kujua maana ya patakatifu kutakaswa.
Okay.
Yes, kwa sababu kwa hiyo tukio lilikuwa sawa na kila kitu kilikuwa sawa. Kwa hiyo makosa yaliyokuwepo ni kwenye tafsiri tu ya hiyo sentensi ndogo, patakatifu patatakaswa.
Nikimaanisha kwamba yale makosa yaliyofanyika yalifanyiwa masahihisho.
Yes, walisahihisha kwa sababu tafsiri yao iliyowafanya waamini kwamba Yesu anakuja kwenye tarehe hiyo ambayo ni ya kutimizwa kwa unabii wa miaka 2300, walitafsiri kama patakatifu ni hapa duniani. Kwa hiyo akasema kama patakatifu ni hapa duniani, kutakaswa maana yake ni kuondolewa kwa ni Yesu anarudi, alafu ulimwengu unateketezwa kwa moto. Kwa hiyo dhambi na uovu vinatakaswa, vinakwisha. Kwa hiyo ulimwengu unaanza upya.
Lakini walikuwa sawa kiasi fulani, mchungaji.
Umetumia neno zuri kiasi fulani, na sasa kwenye usawa wa neno hatutakiwi kuwa na usawa ulio kiasi fulani, tunatakiwa na usawa ulio kamili, kwa sababu one mistake one goal kwenye translation ya neno la Mungu.
Unatakiwa usawa. Sawa.
Yeah.
Sasa mchungaji, kama yalisahihisha hayo masahihisho, hichi kilio cha usiku wa manane anachokiongelea Mama White hapa kilitokeaje?
Ile tarehe 22 ya mwezi wa 10 ya mwaka 1844 tunaita ni kilio cha usiku wa manane. Wale watu najaribu kuvaa viatu vyao. Wale watu walijiandaa, wakawaandaa watu, wakatunga nyimbo, nyimbo zilizoimbwa mitaani, nyimbo zilizoimbwa kwenye shughuli za watu. They were very excited kwamba Yesu anarudi, na walifanya kila walichokiweza. Mali zao ziliuzwa na waliuza kila chochote walichonacho, sio ili wapate fedha za kuwapa kuishi. Walifanya hayo ili wapate fedha za kuzunguka kuambia watu Jesus is coming, Yesu anakuja. Sasa piga picha, siku ya yenyewe wamevaa vizuri, wamevaa tai zao na mabegi yao mgongoni na vile vyote wanavyoona vya maana, labda ni Biblia, najaribu kuwashumu. Alafu wakaenda kwenye mashamba mahali pa utulivu, tangu asubuhi wanaimba, Wanasema Jesus is coming. Hiyo ndio sauti ambayo ilikuwa inasikika kwenye mioyo yao, na walikuwa wanaangalia kila aina ya dhambi inayoweza kuwa imesalia katika mioyo yao, wakifanya utakaso wa kila aina, maana wanajua katika dakika yoyote kuanzia sasa Yesu anakuja. Alafu mpaka jioni ile inaisha hajaja. Achana na jioni, kwa sababu wakati huo tayari ulimwengu ulikuwa umeshaingizwa kwenye kuaminishwa siku inaanza saa 6 usiku. Wakasubiri mpaka huo usiku kabisa wa manane, lakini bado hakuja. Inapovuka kuingia siku nyingine, kwa uelewa wao sasa wa siku kuwa hiyo usiku ulikuwa ni usiku mchungu sana. Kilio kikubwa kilisikika kwenye mioyo yao. Hakuna mtu wa mwanadamu ambaye angeweza kuwafuta machozi. Kwa hiyo kilikuwa ni kilio kikubwa cha usiku wa manane. Hiyo ndio lugha nyepesi ya kueleza hilo tukio.
Ya kuelezea.
Oh, mahali fulani tunaona the great disappointment, kukatishwa tamaa kuliko kukuu, kuliko ambatana na usiku wa manane, kilio cha usiku wa manane.
Okay. Sasa kwa picha hiyo ulioitoa inamaanisha kwamba kile kilio hakikuwa tafsiri ya picha, bali ilikuwa ni kama matokeo ya kile ambacho kilitegemewa kutokea afu hakikutokea.
Both physical and spiritual. Yeah, wako waliolia machozi, wako ambao na kulia kwao huko machozi kuliambatana na a very great psychological torture. Waliumia. Ni uzoefu mzito usio wa kawaida, na huu unaweza kufananishwa na wakati Mariamu amekwenda kwenye kaburi la Yesu. Ana hamu ya kwenda kuona mwili wake ulivyowekwa, wampake mafuta, alafu anakuta mwili wa Yesu haupo. Alilia, anasema, wamemweka wapi Bwana wangu? Kinafananishwa na kilio ambacho mitume walilia wanapoona Mwokozi wao amekufa kifo cha aibu, na siku chache nyuma aliingia Yerusalemu akishangiliwa, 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 Hosana, Hosana mwana wa Daudi, akishangiliwa punda na mwanapunda. Alafu ghafla wanaisha kuona anakufa na wanaaibika, wanajifungia. Kwa hiyo kilio cha usiku wa manane cha wakati ule kina mahusiano na hizo. Hakuna mtu anakuchapa viboko, lakini kuna uchungu katika moyo.
Okay. Sasa mchungaji, neema ya Mungu imefananishwa vipi na manyunyu ya mvua?
Tito anaandika, anasema, Tito 2:11, neema ya Mungu imefunuliwa kwa watu wote, nayo inatufundisha kukataa ubaya. Sasa kazi ya neema ni kufundisha kukataa ubaya, lakini anayeweza kutakasa mioyo ya wanadamu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo manyunyu katika Biblia ama katika unabii ama katika mafundisho, mvua inawakilisha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu amewakilishwa na vitu mbalimbali kulingana na mahali ambako neno linatumika. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu ni mvua, sasa nadhani tunafanya comparison, ulinganifu kati ya neema na Roho Mtakatifu. Neema kama inatufundisha kukataa ubaya, ambayo ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu ndani yetu, basi neema na mvua ambaye ni Roho Mtakatifu vina mahusiano makubwa.
Okay. Sasa tukitoka hapo kwenye manyunyu ya mvua, kuna wakati ujumbe ulitolewa kwa wanadamu kwa wakati sahihi. Ni ujumbe gani huo?
Ukisoma vizuri kitabu cha Pambano Kuu, hasa kwenye hili fumbo lililofunguliwa, ujumbe uliotolewa kwa wakati sahihi ni huo ujumbe wa mwaka 1844. Najua kuna jumbe nyingi zinakuwa zimetolewa kwa wakati sahihi, lakini kwa muktadha tulionao sasa leo katika mjadala wetu, Rebecca, ni ujumbe wa mwaka 1844. Ulikuwa ni ujumbe sahihi, tena ulikuwa kwa wakati sahihi, kwa sababu ulikusudia kufanya jambo sahihi. Sasa unasema jambo sahihi ni jambo gani? Moja, Kristo alikuwa anaingia kwenye patakatifu pa patakatifu, chumba cha pili cha hekalu la mbinguni. Lakini Wakati huo huo ujumbe ule ulikusudiwa kutengeneza awareness, ulikusudiwa kutengeneza revive, ukakusudiwa kutengeneza reformation.
Yes.
Awareness, revive na reformation. Utambuzi, uamsho na matengenezo. Na kusudi la ujumbe huo lilitimia. Kwa nini? Kwa sababu watu waliingia katika awareness kwamba kumbe Yesu anarudi. Hiyo ni awareness kubwa sana iliyotakiwa kufanyika. Lakini mbili, revive ikatokea. Sasa revive, kuna revive halisi na kuna uamsho halisi na uamsho wa bandia. Uamsho halisi ulipotokea ukawafanya watu waingie na Kristo kwa imani katika patakatifu pa patakatifu. Lakini wale walioamshwa kwa uamsho bandia wakafungiwa rehema. Kwa hiyo ulikuwa ni ujumbe sahihi kwa wakati sahihi uliokusudia kutimiza kusudi sahihi.
Sawa sawa. Sasa hapo baada ya kuona usahihi, kuna onyo lilitolewa kuhusu siku za mwisho, mchungaji. Ni onyo gani hilo?
Well, tumeona makosa ya kutafsiri neno. Onyo la kwanza tunalopewa, sio kazi yetu kujua majira na nyakati. Yesu alisema. Moja kati ya ujumbe ambao sio wa kwako, ndugu msikilizaji na mtazamaji, ni kupanga tarehe, mwezi na mwaka wa kurudi kwa Yesu. Hivi karibuni nimeona kuna wimbi kubwa la watu wanaojiita wataalamu wa unabii. Wamesoma vizuri unabii. Wanasema wanaweza kutuambia Yesu anakuja mwaka gani, anakuja mwezi gani. Wanakwenda mbali zaidi, hata tarehe wanapanga. Hilo ni onyo tumepewa katika siku za mwisho. Sio kazi yetu. Kazi yetu ni kujiandaa kikamilifu ya kwamba Yesu anarudi, tuandae mioyo yetu. Lakini pia mbili ni kwamba uamsho wetu haupaswi kuamshwa na matukio. Tunapaswa kuamka kwa sababu Yesu anatupenda. Kwamba anakuja leo ama kesho, mimi havihusiani, lakini mimi ananipenda, nampenda. Akija miaka 10,000 ijayo aje, atanichukua hata kama nitakuwa nimelala katika usingizi wa mauti, ili na wengine wapate nafasi ya kuokolewa.
Sawa mchungaji. Katika ukurasa wa 23, tukiendelea hapo kabla tujaenda mapumziko, mwandishi ameeleza kuhusu patakatifu patakatifu. Ameeleza kuhusu patakatifu kabla tujaenda kwenye patakatifu pa patakatifu. Sasa kwa ufupi, patakatifu ni nini? Yaani kuna nini katika patakatifu?
Najua pia najua umemaanisha sura actually, sio sura ya 23.
Yes, sura ya 23.
Kusoma sura ya 23 ya kitabu cha Pambano Kuu unakutana na hiyo dhana ya patakatifu. Ukitafuta historia ya patakatifu kuanzia kwenye kitabu cha Kutoka, Mungu anamwambia Musa itengenezwe hema, nifanyie patakatifu, wanifanyie patakatifu nipate kukaa katikati yao. Sasa Musa alipoitengeneza ile hema aliweka ua wa nje. Alipoweka ua wa nje alipewa maelekezo kadhaa, lakini pia kwenye ile hema sasa yenyewe pale ndani kulikuwa na patakatifu, chumba cha kwanza, na patakatifu pa patakatifu. Sasa kwenye chumba cha kwanza kulikuwa na vitu kadhaa pale ndani. Kulikuwa na kinara cha taa, kulikuwa na meza ya mikate ya onyesho, lakini pia palikuwa na madhabahu ambayo ilikuwa inatumika kufukuzia uvumba. Hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vilikuwepo pale kwenye chumba cha patakatifu. Kwa hivyo ndivyo chumba cha patakatifu kilivyokuwa.
Na kazi iliyokuwa inafanyika katika chumba hicho ilikuwa ni
Kuhani alipokuwa akimaliza kufanya huduma za kwenye ua wa nje kule kwenye birika, na mnyama yule anakuwa ameshachinjwa, kwa sababu mdhambi mwenyewe alitakiwa amlete yule mnyama, alafu anainama kwake, anamwegemea kwa ishara ya kuhamisha dhambi kutoka kwake kwenda kwa yule mnyama. Dhambi ikishahamishwa kwenda kwa mnyama, mnyama yule angeteketezwa. Mnyama anapoteketezwa, basi damu ingepelekwa kwenye chumba cha patakatifu na kuhani. Kwa hiyo kuhani angeenda kuichovya damu katika lile pazia na huduma nyingine ambazo angezifanya mle, lakini hiyo ilikuwa inatangaza msamaha kwa mdhambi, lakini Dhambi zilikuwa bado hazijafutwa katika vitabu vya kumbukumbu vya mbinguni. Huyu amesamehewa, lakini dhambi haijafutwa kwenye vitabu vya kumbukumbu vya mbinguni, ila amesamehewa. Kwa hiyo huduma ile sasa ambayo ingekuja kufanyika mara moja kwa mwaka, ile huduma muhimu kabisa ile ndio ilikuwa inakamilisha huduma yenyewe kabisa katika ukamilifu wake. Kwa hiyo huduma ya patakatifu ilikuwa ni huduma inayofanywa kwa mwaka mzima, kwani kila siku ukitenda dhambi unakwenda unakwenda, lakini kulikuwa na huduma nyingine moja mara moja kwa mwaka, ambayo katika huduma hiyo ndio huduma iliyokuwa inafanyika, ndio huduma ya kukria na kusafisha uchafu wa zile dhambi zote za mwaka mzima. Maana pazia lile linakuwa limechafuka kwa mwaka mzima. Kwa hiyo ule utakaso wa mara moja kwa mwaka ndio ungefanya utakaso wa mwaka mzima. Kwa ndio huduma ile ya hiyo ya patakatifu pa patakatifu sasa ambayo kuhani alikuwa anaifanya, ile ndio ingeleta the clearance kwamba walisamehewa, dhambi zao hazikuondolewa kwenye kitabu, sasa zinaondolewa na wanakuwa huru. Ndio maana baadaye tutagundua ilikuwa ni siku ya pekee sana kwa taifa la Israeli. Yes.
Kwa hiyo mchungaji, unataka kuniambia kwamba ukifanya dhambi, vile alivyokuwa akifanya dhambi akileta mwanakondoo akachinjwa, amesamehewa yeye kama yeye, lakini dhambi bado iko kwenye kitabu. Ile huduma ya mwisho wa mwaka ikifanyika inamaanisha dhambi inafutwa kwenye kitabu.
Oh yes. Oh yes, yes, good.
Okay. Sasa haya, tumeangalia patakatifu. Patakatifu patakatifu. Ni nini hasa kilikuwa kinafanyika humo mpaka ikifanyika hiyo huduma dhambi zinakuwa zimefutwa kwenye kitabu cha?
Ya kwanza tujue hii ni representation.
Okay.
Ni representation ya kitu ambacho kinafanyika kule mbinguni. Kule patakatifu pa patakatifu kulikuwa na sanduku la agano. Sanduku la agano ni sheria ya Mungu. Ndani yake kulikuwa na sheria ya Mungu iliyovunjwa. Lakini kwenye sanduku la agano hapo pia palikuwa na kiti cha rehema. Sasa sikiliza vizuri, hii kitu itakushangaza. Sheria ya Mungu inatangaza haki. Haki inasema nini? Mdhambi afe. Maana ndiyo haki inavyosema. Sheria inasema mtu ametenda dhambi na mshahara wa dhambi ni mauti, mtu afe. Lakini kiti cha rehema kinasema mdhambi asamehewe. Kwa hiyo huku kwenye chumba cha patakatifu patakatifu ndipo haki na rehema vilikuwa vinakutana. Haki, mdhambi afe. Rehema, mbuzi amekufa, mwanakondoo kule amekufa. Rehema inasema msamaha ufanyike. Na kulikuwa na makerubi ambao wako kwenye kile chumba, ni kama wanashuhudia, wameelekezwa kushuhudia, kuangalia kile kinachotokea. Hii ilikuwa inatangaza kwamba mbingu yote yote ina hamu ya kuona hili pambano na jinsi Mungu anavyomuokoa mwanadamu. Kwa hiyo ni katika rehema ya Mungu kwenye kile chumba kile ndiko mwanadamu anaweza kupata msamaha kamili na akafanywa kuwa huru baada ya kuivunja sheria ya Mungu.
Hence ikifanyika ile huduma ya patakatifu patakatifu na dhambi zinafutwa.
Pazia linakuwa safi.
Okay. Sasa mchungaji, tunaenda kwenye mapumziko kidogo. Alafu tukirudi tutaanzia hapo tulipoishia.
Amen. Asante sana.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, asante kwa kuwa pamoja nasi mpaka hapa tulipofikia. Tunaenda kwenye mapumziko kidogo, tukirudi tutaendelea na kipindi chetu cha kitabu cha dhahabu. Mimi ni Rebecca Dennis.
Tunaendelea na kipindi chetu cha Kitabu cha Dhahabu, kipindi kinachokupa nafasi ya kufahamu vitabu mbalimbali vya roho ya unabii katika kanisa la Adventista wa Sabato. Na kwa hivi sasa tumekuwa tukiangalia kitabu cha Pambano Kuu, kitabu ambacho ni kimependekezwa kisomwe kwa mwaka huu 2023. Na kama ndio kwanza unajiunga nasi, karibu sana. Mimi ni Rebecca Dennis na siku ya leo nipo naye mchungaji Methusela Masunga, mchungaji wa mtaa wa Magomeni. Mchungaji, tumeangalia vitu vingi sana. Somo letu kama inavyosema fumbo la fumbuliwa, tumeangalia kuhusu unabii ule wa siku 2600 kama sijakosea, 300 ambayo ikaenda mpaka mwaka 1844.
300.
Tukaona ni kosa gani lilifanyika, tukaona lilirekebishwa vipi. Pia tumeangalia patakatifu na patakatifu pa patakatifu, na hivi sasa tunaendelea. Sasa mchungaji, kwanza nikuulize, kuna chumba kingine tofauti ya patakatifu na patakatifu pa patakatifu ambacho
Chumba kingine kitakuwa ni chumba kile unacholala wewe.
maana wewe
Lakini katika sura ya hekalu hamna chumba kingine, ila kama
Okay. Kwenye hekalu
unataka kuuliza vyumba ni vingi, lakini kama kwenye hekalu kwa kweli ni patakatifu na patakatifu pa patakatifu.
patakatifu pa patakatifu.
Nimefurahia swali lako.
Okay. Sasa mchungaji, katika siku ya upatanisho kama tulivyoona ile ya mwisho wa mwaka kwa wana wa Israeli kipindi hicho, kwa kitabu, kulingana na kitabu Mama White ameongelea kwamba kulikuwa na siku ya upatanisho. Huu upatanisho ulifanyika wapi?
Oh, wow. Swali zuri sana. Sasa ile tarehe 22 mwezi wa 10 ilikuwa ni sikukuu ya upatanisho.
Ile mwaka ile ambayo alijua Yesu ndo anarudi.
Hiyo tarehe tu 22 mwezi wa 10.
Okay.
Kwa sababu tukio ile siku inafanyika mara moja kwa mwaka, kuingia patakatifu pa patakatifu. Sasa ile ilikuwa ni siku ya upatanisho. Ilikuwa ni siku ya upatanisho kila mwaka.
Ya upatanisho.
Kwa hiyo ilipoangukia mwaka 1844 wakaamini tarehe 22 mwezi wa 10 patakatifu patatakaswa, Yesu atarudi. Kwa hiyo sikukuu ya upatanisho ni moja kati ya sikukuu saba za wana wa Israeli. Israeli walikuwa na sikukuu kuu saba ambazo Mungu aliziamuru wafanye. Ya kwanza siku ilikuwa Pasaka, kulikuwa na sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, kulikuwa na sikukuu ya malimbuko, Pentecoste, kutikisa mganda. Hizo na hizo zilikuwa zinafanyika mwanzoni, lakini na kulikuwa na tatu nyingine mwishoni. Baada ya hizo nne za kwanza kulikuwa na tatu nyingine mwishoni, ambapo hizo tatu ya kwanza ilikuwa ni sikukuu ya kupuliza tarumbeta kwenye hizo tatu za mwisho, kwa maana hiyo ya tano. Alafu baada ya kupuliza tarumbeta ilikuwa inafuata sikukuu ya upatanisho. Sasa kwenye kupuliza tarumbeta watu walikuwa wanapuliziwa matarumbeta, wanaambiwa jitakaseni, jitakaseni kwa sababu siku ya upatanisho inakuja, ambayo ndio hiyo tarehe 22 mwezi wa 10.
Yeah, mwezi wa 10.
Siku ya upatanisho inakuja. Sasa mtu yeyote ambaye alikuwa hafanyi maandalizi ya moyo ya dhati kwenye ile siku, maana Israeli walifunga na kuomba na kujitaabisha kabisa, angeweza dhambi zake zisifutwe, zisisamehewe, na kwa hiyo matokeo yake angekutwa na madhara. Kwa hiyo sikukuu ya upatanisho ilikuwa ni hiyo sikukuu ya sita, na ilikuwa ikitoka hiyo sasa, labda wengi hawajui, ilikuwa ikitoka hiyo sikukuu watu wanakuwa na sherehe kubwa kabisa ya kumshukuru Mungu inayoitwa sikukuu za vibanda makambi. Kwa sikukuu za vibanda makambi ilikuwa ni matokeo ya mtu anasema nimevuka, nimevuka, nimevuka kwenye ule mchakato.
Okay. Ni baada ya
Kwa hiyo ndio maana sikukuu za vibanda wakati ule zilikuwa ni sherehe kweli kweli, sio hii leo mtu tu anasema mimi leo siendi, na ilikuwa ni mtu ana joy maana amevuka kwenye hii sikukuu ya upatanisho. Hiyo ndio ilikuwa dhana ya hiyo wanaita the day of atonement, sikukuu ya upatanisho.
Kuna wengine ambao walikuwa hawapatanishwi.
Oh yes, and they were to die.
Oh.
Yes, kwa sababu unakatiliwa mbali, ndio lugha iliyotumika.
Okay.
Yeah.
Haya, baada ya kuona hiyo sasa, mwandishi ameongelea hapa kuhusu mbinguni. Mchungaji waga tunaambiwaga kwamba tutaenda mbinguni. Hivi kweli kabisa kuna ukweli wote kuhusu mbinguni?
Yeah. Tutakwenda. Obvious, lazima tutauingia mji mtakatifu kwa sababu mbingu ni halisi.
Kwa nini Mungu asimuonyeshe mtu mmoja duniani hapa sasa hivi kwamba mbingu iko hivi na hivi na hivi na hivi? Tunachukulia reference ile ya Yohana aliyoonyeshwa kipindi kile.
Hata walioonyeshwa wakasema jicho halijawahi kuona wala sikio halijawahi kusikia mambo ambayo Mungu amewaandalia watu wake. Kwa hiyo Ni kapicha tu kadogo nabii anaweza kuonyeshwa kidogo sana, kwa sababu ni uzuri ambao mwanadamu mwenye asili ya dhambi hata hawezi kumudu kuona.
Okay. Sasa katika hiyo ilikuwa chombezo ile ya sikukuu ya upatanisho, umesema kama mtu hakufanya atonement alikuwa anakufa. Sasa hili suala la hukumu ama kazi ya hukumu unaliongelea, je, hukumu ni ipi na nani anahusika kufanya hukumu?
Nadhani hasa unamaanisha hukumu inayoendelea sasa.
Yes, hukumu.
Hukumu inayoendelea sasa inaitwa hukumu ya upelelezi,
Okay.
kwa sababu Yesu alipopaa kwenda mbinguni alikwenda kuhudumu katika patakatifu. Baada ya kuisha kwa ule unabii, ilipofika mwaka 1844 Yesu akaingia kuhudumu katika patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo huduma ya Yesu kwenye patakatifu pa patakatifu ni hukumu ya upelelezi, kwamba ni kina nani wameingia pamoja naye kwa njia ya imani katika huduma anayoifanya. Kwenye ile siku ya upatanisho, kuhani mkuu alipokuwa akiingia kwenye kile chumba cha patakatifu pa patakatifu, by the way alikuwa anafungwa kabisa mpaka kamba ndefu, kwa sababu haruhusiwi mtu mwingine kuingia, ili akifia huko wamvute. Ndivyo ilivyokuwa inafanyika. Kwa hiyo hukumu ya upelelezi inayoendelea inamtaka mwanadamu ambaye ndiyo senta ya ile hukumu amwelekee Kristo kwa imani na kutegemea kafara yake peke yake. Sasa nisikilize. Sasa hivi hukumu ya upelelezi inaendelea kwa maana ya siku ya upatanisho kama ilivyokuwa inafanyika kwa taifa la Israeli. Tafsiri yake ni kwamba Waisraeli walipokuwa nje walikuwa wanamuombea, walikuwa wanaomba kwa ajili ya dhambi zao. Mungu, Mungu, Mungu nisikie, Mungu ni rehemu. Yaani kula anaendelea na upatanisho, maana najua kama asipojitaabisha na kutafuta uso wa Bwana atakatiliwa mbali. Kwa hiyo leo pia kwenye hukumu, kwa kuwa Kristo yuko kule kule kama ambavyo kuhani wa hapa duniani alivyokuwa na Israeli walivyokuwa wana act. Kwa hiyo maisha ya wana wa Israeli yanapaswa kuwa maisha yetu leo kwenye hiyo siku, maana Kristo yuko kule, majina yanapitiwa moja baada ya nyingine, kila kesi, wote waliodhani ya kwamba wanaitwa Wakristo, kesi zao zinakatwa moja moja, nia zao zinasomwa, mawazo yao yanafuatiliwa, hukumu ya upelelezi kabla ile sentensi ya mwisho itakayotolewa ama kufungwa kwa mlango wa rehema.
Kwa hiyo mchungaji, jinsi ule upatanisho wa wana wa Israeli ulikuwa unafanyika siku moja kwa mwaka ni exact mirror ya kwetu sisi, sema sisi ni continuous mpaka mtu yeah, okay.
Extension, yes, it's an extension, yeah, yes, yeah. Ni picha ile.
Sawa sawa.
This was one event, ndio maana ilikuwa inarudiwa kila mwaka.
Okay.
Kuhani mkuu alikuwa anaingia kila mwaka wakati wa Israeli. Leo Waibrania anatuambia wetu wameingia mara moja.
Akitoka hiyo imeisha.
Akitoka imeisha. Kwa hiyo yuko kule. Ni kazi yangu, ni kazi yako Rebecca. Ni kazi ya mtazamaji kwamba Yesu yuko patakatifu pa patakatifu. Kama Israeli walivyomuandama Bwana, lazima mimi moyo wangu pia umuandame Bwana na kumwambia Bwana, najitoa kwako, nisaidie.
Swali langu lilikuwa nafuata ni Yesu anafanya nini, anafanya kazi gani mbinguni sasa hivi, lakini tayari umeshalijibu.
Yes, anatuombea, anatupatanisha, ni wakili wetu, ni mwokozi wetu, mwombezi wetu. Anaweza kupewa majina mengi, lakini sentensi moja nzuri ni kuhani wetu mkuu.
Swali hili hapa sasa. Mwandishi kwenye kitabu ananukuu malaika, anamnukuu Malaki kwa kusema Bwana mnemtafuta atalijia hekalu lake ghafla.
Sasa Malaki alikuwa very tricky. Malaki anataja matukio mawili atiwati. Ukisoma vizuri kitabu cha Malaki, anataja tukio la Yesu kuingia patakatifu pa patakatifu hekaluni pale, maana hiyo inakuwa connected na Danieli sura ya 7 ambako baada ya yule mnyama wa nne mwenye pembe zile na pembe ndogo ikainuka ikaangusha tatu, anasema baadaye mzee mmoja, anasema mzee wa siku akaja. Kwa hiyo anachokisema Malaki ni anazungumza habari za Yesu kuingia patakatifu pa patakatifu ghafla, maana wale watu waliokuwa wanamgoja Yesu arudi ile siku hawakujua exactly tukio linalotukia, na ukata kwao tamaa kukawa ni ghafla.
Kwa hiyo wale walioingia na Yesu patakatifu pa patakatifu ilikuwa ni ghafla, lakini kwa sababu ya maandalizi yao wakaweza kuingia na mwanakondoo kwa njia ya imani. Na utagundua baadaye kwamba kuingia kwa Yesu patakatifu pa patakatifu ni mwanzo wa harusi ya mwanakondoo.
Okay. Haya. Mama Ita anaongelea kitu kuhusu nani atasimama. Alikuwa analenga nini hasa? Tukibakia hapo kwenye Malaki.
Oh. Nani atasimama wakati Kristo anaingia patakatifu pa patakatifu? Walikuwa ni wale waaminifu waliosimama na neno hata baada ya kukatishwa kukuu. Lakini bado nimekwambia Malaki is very tricky. Kuna baadhi ya maeneo kwa hata Malaki 4 bado anazungumzia marejeo ya Yesu. Sasa yale marejeo ya Yesu mara ya pili, nani atasimama? Kwa kuna wakati Malaki anaungana na kina Amos na kina Zekaria kuzungumzia marejeo ya Yesu mara ya pili, ila kuna wakati Malaki anakwenda mbali zaidi yeye kuzungumzia picha tu ya hekalu ya Kristo kuingia patakatifu pa patakatifu ile mwaka 1844, na wengine wakakatishwa tamaa, hawakuweza kusimama.
Kwa hiyo hapo nani atasimama iko mara mbili. Kuna kipindi kile Yesu alipokuwa anaingia hekaluni na atakaporudi mara ya pili.
Yes. Yes, yes.
Sawa.
Kwa hiyo atakayesimama ni yule aliyeweza kuwa na mahusiano naye ya dhati yasiyoyumba.
Okay. Umeongelea kuhusu harusi. Ni harusi hii inayoongelewa kwenye kitabu. Ni maharusi ni akina nani?
Sasa picha ya Biblia mara zote imesema mke ni kanisa, mwanamke ni kanisa, mwanaume ni Kristo. Ukichukua picha ya Waefeso kwa mfano. Lakini sasa kinachozungumzwa kwenye kitabu cha Pambano Kuu kwenye hii picha kiko tofauti kidogo. Kwenye hii picha anayetajwa kama bwana harusi ni Kristo. Anayetajwa kama bibi harusi ni mji mtakatifu. Maana wanatajwa wanaochukuliwa kama wageni wa kwenda kwenye harusi. Sasa unasema sisi ni kina nani? Kwenye hii picha imeunganishwa na kisa cha wanawali 10. Kusoma vizuri ile sura ya Pambano Kuu, amezungumzia kisa cha wanawali 10. Sasa wale wanawali ndio wanakuja kuchukuliwa, wale wenye busara kwa sababu wamemwamini Mungu ndio wanakuja kuchukuliwa kujiunga harusini. Kwa hiyo Kristo anapoingia patakatifu patakatifu, harusi imeanza. Mwaliko anaoutoa ni wa sisi kuingia harusini, sio wa sisi kwenda kuanzisha harusi.
Okay.
Kwa hiyo kuna picha zote mbili zipo, lakini kwa kuwa umeulizia picha inayotajwa hapa ni picha ambayo nimeizungumza katika muktadha huo.
Kwenye kitabu. Kwa hiyo kwenye kitabu cha Pambano Kuu sisi sio maharusi.
Kwenye kitabu cha Pambano Kuu sisi tunafananishwa na wale wanawali 10.
Oh, wageni.
Wanawali 10 hawakuwa mabibi harusi, waalikwa kuingia katika harusi ya mwanakondoo.
Okay. Kwa sisi ni wageni waalikwa kwenye harusi. Sawa.
Yeah.
Sasa hili tukio hili la harusi, mchungaji, lina maana gani?
Oh, well, kama nilivyoeleza ni mwaliko wa kuingia katika harusi ya mwanakondoo. Kwa hiyo lina maana kubwa sana kwetu leo. Kama ulivyoona kwa wale wanawali, wengine walikuwa wapumbavu, wengine wenye busara. Kwa hiyo lina maana kubwa kwa sababu aina ya maandalizi tunayofanya ndiyo yanaamua tunaingia ama hatuingii. Utakumbuka mwaka 1844 kulikuwa na kundi kubwa lililojiandaa kama wanawali 10. Bwana harusi alikawia, wakalala wote. Wale wenye busara na wale wapumbavu wakalala wote. Lakini kelele zinapopigwa, bwana harusi yuaja, bwana harusi yuaja. Ellen G. White analifananisha hilo tukio na ile tukio la mwaka 1844. Hiyo bwana harusi harusi, bwana harusi yuaja, bwana harusi yuaja. Sasa wale tu walioweza kuingia na bwana harusi kwenye patakatifu pa patakatifu, wakaingia katika harusi ya mwana kondoo kwa imani, ni wale ambao waliojiandaa kweli kweli. Kwa hiyo lina maana kubwa kwa sababu linatuita kujiandaa kikamilifu.
Na waliojiandaa kweli kweli kwa mfanano wa hao wanawali 10 ni wale waliokuwa na mafuta.
Wale waliokuwa na busara, kwa sababu taa walikuwa nazo wote, neno la Mungu wote. Yaani waliposikia Yesu anarudi, wote wakaanza kusoma neno, kusoma neno na kuchunguza. Lakini kuna wale ambao waliamka kwa sababu ya mihemko, waliamka kwa sababu ya hofu kwamba itakuwaje sasa mimi nikibaki. Hata walipouza mali wengine hawakuuza zote. Kwa sababu anakitokea jaja nitazirudia.
Nitaanzia wapi?
Kwa hiyo walikuwa na mashaka hivyo. Kwa hiyo hawakuweza na hatutaweza kama hatujaweza kuwa na mafuta.
Taa ni neno, tunalo, tunalijua, lakini we need to be sanctified by the word of God. Yes, lazima utakaso ufanywe kwa neno la Mungu.
Hili tangazo la harusi liliongoza watu maelfu kutazamia kuja kwa bwana harusi. Sasa kwa kwetu sisi hapa, hiyo harusi imeshafanyika au bado?
Oh, harusi ya mwanakondoo inaendelea katika chumba cha patakatifu. Sisi ni waalikwa, tutajiunga katika ile harusi ya mwanakondoo.
Kwa hiyo ni endelevu, tayari imeshaanza.
Yes, sherehe, yani unajua anachokieleza Ellen G. White kwenye hii sura, anapoingia mwaka 1844 katika chumba cha patakatifu pa patakatifu, ni mwaliko wa kuingia harusini. Ukisoma Mathayo sura ya 22, kuna watu walitumwa kwenda kuwatafuta watu wa kuja kwenye sherehe. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo wale watu waliokuwa wanakuja sio ndio walikuwa wanakuja ili sherehe ianze. Sherehe ilikuwa ipo tayari, halafu hao watu wanakuwa ni wamealikwa kuingia kwenye sherehe.
Ishaanza.
Wewe mbona huna vazi la harusi? Yani haimaanishi huyu wakati anaingia ndiyo sherehe inatakiwa, labda anakuja kuanzisha sherehe. Sherehe ya mwanakondoo ilikuwepo, sherehe ilikuwepo na mwenye sherehe alikuwepo, lakini sasa alikuwa anakuja kutuchukua ili tuingie kwenye sherehe yake.
Okay, sawa.
Yeah.
Hapo tumeenda vizuri, nimeelewa. Sasa mchungaji, kipindi kiwe kizuri na muda nao unakimbia. Mama White ameonyesha kuwa mwaka huo 1844 mlango wa rehema ulipofungwa, mlango mwingine ulifunguliwa ambapo ulikuwa ni wa msamaha wa dhambi, ulikuwa ukitolewa katika Yesu Kristo akiwa patakatifu mno. Sasa Mungu ataruhusu mlango mwingine kufunguliwa tena Yesu akitoka patakatifu pa patakatifu?
Tangazo litakuwa imekwisha.
Sasa
Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye kufanya uovu na aendelee kufanya uovu. Itakuwa imekwisha.
mchungaji, kwa nini ili ule mlango ulipofungwa mara ya kwanza mwingine ulifunguliwa?
Kwa sababu unajua picha ya mlango uliofungwa na kufunguliwa ni picha ya patakatifu na patakatifu patakatifu.
Na patakatifu.
Kama ulivyouliza lile swali, hivi kuna chumba kingine? Kwa kuwa jibu lilikuwa hapana, basi jibu la hili pia hakuna kingine kitakachofunguliwa.
Kwa hiyo ikimaanisha kwamba kwa sababu hekalu lina vyumba viwili peke yake, ukishafungwa mlango mmoja ukafungwa ukafunguliwa wa pili, ukifungwa wa pili inamaanisha hamna tena mwingine,
Exactly. Yes. Patakatifu, patakatifu, patakatifu. Yaani kuhani alikuwa akimaliza huduma yake kwenye kile chumba, haendi chumba kingine, alikuwa anatoka nje.
anatoka nje. Okay. Either atoke nje hai au amekufa.
Oho, hilo nalo alikuwa jambo la kawaida. Sema sasa huyu kuhani mkuu tuliye naye sasa hivi. This is good news. Huyu kuhani mkuu tuliye naye sasa, hatuna mashaka kama eti atatoka amekufa au hai, maana ameshinda.
Au hai. Tunajua akitoka yeye.
Huyu unajua bwana, hapa ndipo panaleta utamu wa Injili, kwamba yule kuhani wa kibinadamu alikuwa anaingia mle, lakini kama hatuna uhakika hivi tunakubaliwa kweli jamani, ametubu vizuri kweli dhambi zake. Sasa huyu ameshinda.
Maana inaanza na yeye sasa ametubu.
Na kwa hiyo mtazamaji, tumaini Bwana kwa kuwa ameshinda.
Haya, swali la mwisho mchungaji. Ni nini tunatakiwa kufanya kujiandaa ili tusikose harusi hii ambayo tumekuwa tukiongelea?
Kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu, watu waliokataa waliangamia. Kama ilivyokuwa katika nyakati za Lutu, wachache waliokolewa. Tuandae mioyo yetu. Mungu hataki moyo uliogawanyika. Mungu anataka ndio yako iwe ndio, hapana yako iwe hapana. Tumtazame Kristo katika patakatifu pa patakatifu, na mioyo yetu iambatane pamoja naye. Mungu hataki kona kona, na yeyote anayejitoa kwa dhati ya moyo atahesabiwa haki, na haki ya Kristo itadhihirishwa ndani yake. Na Yesu anaporudi atatuchukua kuingia katika sherehe, harusi kubwa. Tutakaa naye milele na milele.
Mchungaji, asante. Tunaomba tupate ombi sasa.
Baba na Mungu mtakatifu, jina lako litukuzwe sana. Asante kwa ajili ya haya. Unatualika kuingia karamuni, karamu uliyoiandaa mwenyewe, karamu ambayo unataka tufurahi pamoja nawe. Tusamehe dhambi zetu, tuvike kwa vazi la haki yako, na kwa kuwa vitu vyote husafishwa na damu, na damu yako imetusafisha dhambi zote. Tunapokosea leo hatuhitaji ufe tena mara ya nyingine, kwa sababu umetoa msamaha ulio kamili. Tufundishe kuishi katika neema yako. Bariki mtazamaji, tulinde na kututunza. Liwashe upya tumaini la wokovu wetu, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, hadi kufikia hapo kitabu cha dhahabu siku ya leo hatuna la ziada. Tumekuwa tukiongelea fumbo la fumbuliwa, tumeangalia vitu vingi sana. Tumeongelea patakatifu, tumeongelea patakatifu pa patakatifu, tumeangalia kazi ya Yesu patakatifu patakatifu, lakini pia tumeongelea harusi na ule unabii wa miaka 2300 ambao iliishia mwaka 1844 ambapo Yesu alipokuwa akiingia hekaluni patakatifu, chumba cha patakatifu pa patakatifu. Nilikuwa naye mchungaji Methusela Masunga. Mchungaji, asante sana.
Amen. Amen.
Karibu tena siku nyingine.
Amen.
Na mimi ni Rebecca Dennis, mtangazaji wako. Endelea kutazama vipindi vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Hadi wakati mwingine. Kwaheri.
Amen.